Ni ziara ya kamati ya fedha ya halmashauri ya manispaa ya Singida kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa katika manispaa hiyo. Kamati hiyo imetembelea ujenzi wa jengo la mama na mtoto la zahanati Unyamikumbi, hospitali ya manispaa ya Singida, kituo cha afya Mtipa na ujenzi wa ofisi mpya za manispaa ya Singida na kupokea taarifa za utekelezaji wa miradi hiyo.
Hospitali bado ina uhaba mkubwa wa watumishi wa kada mbalimbali, kwani kwa sasa tuna watumishi 43 kati ya 233 ambao ndio mahitaji, ambao ni sawasawa na asilimia 18.4 ya mahitaji, na upungufu wa watumishi uliopo ni watumishi 191.
Zahanati hii itapandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya kama tulivyoomba kwa lengo la kuboresha afya za wananchi na kuwapunguzia wananchi kutembea umbali mrefu kufuata huduma za hospitali manispaa.
Tumeshatumia milioni 238 na majengo kama mnavyoyaona yako kwenye hatua ya ukamilishaji, kama tunasubiri kupachika milango, kumalizia skirting za tiles, lakini matarajio yetu ni kumaliza majengo haya mwisho wa mwezi wa 5.
Meya wa manispaa ya Singida Yagi Kiaratu akiwa ameambatana na kamati hiyo akatoa wito kwa wananchi.
Kwa kweli kazi ni nzuri, lakini pia nimeridhika na ushirikiano wa watu wa Mtipa. Na hii mkurugenzi iende kote kwamba wananchi wanapaswa kushiriki katika shughuli za maendeleo. Wanapotoa nguvu kazi zao wanapunguza gharama za mradi na hivyo kuwezesha mradi kukamilika vizuri. Lakini nikuombe sana, tunaendea kota ya mwisho ya mwaka. Kwa maana mwaka unakwenda kuisha, lakini bado tuna ujenzi wa majengo hayo matatu, kwa maana jengo la mama na mtoto, theater na jengo la kufulia. Kwa hivyo tujitahidi, tukimbizane, tuhakikishe kwamba tunamaliza mradi hii kwa wakati.
Lakini pia akatoa rai kuwa miradi hiyo itunzwe pale itakapoanza kutumika.
Tuendelee kusimamia hiki kinachofanyika ni chetu sisi wana Mtipa, chetu wana manispaa Singida. Kwa hiyo tujitoe kwa hali na mali kuhakikisha miradi hii inakamilika, lakini tuanze kuitunza kuanzia sasa mpaka pale itakapoanza kutumika.